Ripoti za ASAM Online TV leo hii zinakuripotia kutoka katika ofisi za jumuiya ya UWT mkoa wa Mjini, ambapo katika kuendeleza juhudi za mapambano kwa kina mama, mbunge wa viti maalum UWT mkoa wa Mjini Mheshimiwa Faharia Shomari Hamis amekabidhi fedha taslim katika kikundi cha wajasiriamali wapendanao Urusi Jang'ombe kilicho chini ya UWT mkoa wa Mjini.
Ukiahidi na kutekeleza, kwa kweli wakina mama wanafurahi, lakini usiahidi mbele ya nani hii, basi usiahidi mbele ya watu, mkutano wa hadhara ukaondoka, kina mama wanakufa moyo. Wewe ukitaka kuahidi, ahidi kitu ambacho unaweza kutoa. Usiahidi milioni 5, kumbe uwezo wako ni shilingi 500,000. CCM oye! Tumshukuru sana Bi Faharia, ameahidi na ametekeleza. Pia tumshukuru sana Mheshimiwa Sada, japo yeye yuko hapa, nimefurahi. Napenda sana watu wanayetoa muwataje. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Sada, pia na yeye amechangia kikundi chetu, na kikundi chenyewe ni UWT. Lakini niwaombe waheshimiwa wabunge wengine, watu wanayeguswa waje wachangie kikundi chetu cha UWT. Wanakwambia siasa na uchumi, uchumi wenyewe ndio huu. Mwenyekiti wetu wa taifa Mary Pius Chatanda pamoja na Zainab Shomari wenyewe wanakimbizana na uchumi, wanataka UWT isimame, UWT yenye malengo, UWT yenye uchumi wa kujinyanyua wenyewe. Kwa kweli hii tunatekeleza zile mbio za kina Mama Shomari pamoja na Mary Pius Chatanda. Hii ndio wanayetaka. Sio tunakaa hapa tunaambizana kina mama moto moto, tunaondoka na hela tunaenda kugawana. Hapana, nyie mmesema mtaji wenu unaendelea na unazidi kukua. Tutaomba sana waheshimiwa wa madiwani pamoja na walioko huko manispaa wawasaidie. Sasa hichi ni kikundi kimesajiliwa, kuna fedha ambazo zinatoka halmashauri kuwezesha wanawake, na nyie pia mwingie. CCM oye! Nitoe mfano mmoja, nilikuwa wilaya Mbeya mjini. Mbeya mjini tuliunda hivi hivyo akina mama, tuliunda sakosi yetu ya wajumbe wa baraza pamoja na wanachama. Tulikuwa kama wanawake kama kwenye karibia 40. Lakini tulikuwa tunajikopesha, tunakutana kila mwisho wa mwezi. Kuna tarehe tulikuwa tumepanga. Na pia tukatoa chachu kwenye kata, nao wakaunda. Nikiondoka kwenye kata karibia zilikuwa zote zimeshaunda sakosi zao hizi hizi vijikundi vya nani vya kukopeshana. Na pia wakaendelea mpaka kwenye matawi. Kuna mbunge mmoja alitoa viti kama vitano vitano. Wengine wakaendelea, wengine wakafanya nini? Alitoa mtaji wa shilingi 50,000 50,000 kila kata. Lakini wengine wakaendelea, wengine mitaji ikayumba. Lakini ile sakosi ya mpaka mimi naondoka Mbeya ilikuwa imeshafika karibia milioni 35. Tulijiunga ndani ya sakosi, tukagawanya vikundi, tukaenda tukakopa benki. Kukopa sisi kazi yetu ni kukopeshana na kurudisha. Fedha inatakiwa uaminifu. Tukiwa na uaminifu tutakwenda mbele. Tusipokuwa na uaminifu hatuwezi kwenda mbele. Alafu tukiwa na heshima na fedha, una shilingi 1000, iheshimu, hii ni shilingi 1000. Usipoiheshimu ione tu ni ya kawaida, hutakaa ukafanikiwa hata siku moja. CCM oye! Kina mama oye! Natoa wito katika mkoa wangu wa mjini, wote tujitahidini, tuunde vikundi mbalimbali, si lazima vya kukopeshana, sio lazima vya nini. Kuna mama lishe. Mheshimiwa mwenyekiti wangu nikupe hongera. Mwenyekiti sasa hivi na yeye anaibua mradi wake mkubwa wa bakery, bakery chipsi ambao utafanyika mjini.
Yeah.
Nikupe hongera sana.
Asante.
Na nikupe hongera nyingine ya kusimamisha nyumba na umeshaezeka huko kwenye finish.
Asante.
Hongera sana. Ni agenda yetu ya kudumu na hati.
Na hati ishapatikana.
Hongera sana. Nikabidhi hati sasa nipeleke kwa wadhamini.
Inshallah.
CCM oye!
Oye.
Hizo ni jitihada za mwenyekiti wenu Wa mjini, nawapa pongezi sana mjini, mmetutoa kimasomaso. Tuna agenda ya kujenga nyumba Tanzania nzima. Huko nilikotoka mimi nimeianza na nimekuja hapa sasa hivi tunaendelea. Nimekuta mjini, nimewakuta na wameshafanya, sasa hivi wana finish. CCM oye! Hivyo hivyo Amani na wenyewe walisema wako mbioni, na sisi mkoani tuko mbioni. Mtupe support yenu nyie wakina mama. CCM oye! Sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Uchaguzi wa 2025. Uchaguzi wetu wa 2025 tunatakiwa kina mama mjitokeze kwa wingi kugombea nafasi za kuanzia za chini, kuanzia udiwani wa kata, udiwani viti maalum, udiwani nani kwenye majimbo. Isipokuwa nafasi mbili naona zimeshajaa. Uongo kweli? Kweli. Tuna mzee wetu Dr. Mwinyi, tuna mama yetu Dr. Samia Suluhu. Kwa hiyo huyo ndo tunampa nguvu. Sisi wanawake tunavyokuwa wengi, tunavyojituma, ndipo tutakaposhinda kwa kishindo 25 na kumpitisha ndugu mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Mwinyi. CCM oye! Sisi ndio chachu ya maendeleo. UWT ndio chachu ya chama chetu cha Mapinduzi.
Zoezi hilo limefanyika katika ofisi hizo za jumuiya hiyo ya UWT mkoa mjini huko Amani mjini Zanzibar, ambazo zimekabidhiwa kwa niaba yake na mtoto wa mbunge huyo ndugu Asha Daudi, ambazo zimepokelewa na wana umoja huo wakiongozwa na katibu wao Bi Mariam Idi. Lakini kabla ya kuipata taarifa hiyo, ni kusii tu usiache kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu na video zetu, lakini vile vile kulike, kucomment pamoja na kushare. Mimi ni Musa Rashid na hizi ni ripoti za ASAM Online TV.